Kasema Mama Aisha, Allah amuye radhi, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa nitawafiki ule usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, niseme nini ndani ya usiku huo? Qal, Mtume alayhi salamu akasema, quli, sema wewe Aisha, Allahumma innaka afuwu, ewe Allah, sema maneno hayo, hakika wewe ni msemehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe wewe Allah, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Sema maneno hayo, Allahumma innaka afuwu, ewe Allah, hakika wewe ni msemehevu, tuhibbul afwa, wapenda kusamehe wewe Allah, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Sema maneno hayo. Na maneno haya yanaimbwa sana katika misikiti huko, Yakasemwa sana, pamoja na kwamba yakosewa tu namna ya usemaji. Hamjasikia haya katika misikiti ya watu wa bid'a, Wanaimba kweli kweli, wenyewe wakiimba wanasema Allahumma innaka afu, wanasema kafu. Kafu wapi wewe mzee? Mbona wanaharibu maneno ya kisheria wewe? Wanaimba hivyo, Hamjasikia? Nyasikilizeni kwa makini tu, hata mkipita pembeni wa misikiti mtasikia maneno haya, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Wenyewe wanasema sema maneno hayo, wanasema maneno hayo, Lakini haisomwi hivyo, mwakosea. Sio Allahumma innaka afu, sahihi ni kusema Allahumma innaka afuwu kwa tashdid alwawu, Allahumma innaka afuwu, sio Allahumma innaka afu. Alafu mwingine utamsikia pembeni kule kafu. Jamaa vipi jamani? Yani huyu huku kama anashajihisha vile, Allahumma innaka afu, mwingine utamsikia pembeni kafu. Jamaa kafu tena. Alafu maana yake nini hiyo kafu sasa? Hebu nyinyi fuatilieni haya, mtayadiriki, mtayaona, Mtayaona huko misikitini huko. Maneno hayasemwi hivyo, maneno yanasomwa na kusemwa Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'af anni, yanasemwa hivyo maneno haya. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati alipomfundisha mkewe Mama Aisha radhiyallahu anha pale ambapo atawafiki usiku wa Lailatul Qadri ayaseme maneno haya.